Mwalimu Ayubu Nembo, natoka halmashauri ya wilaya ya Nachingwea, shule ya msingi Juhudi. Nilikuwa na kero mbili ambazo zimenileta hapa. Kero ya kwanza ni kuhusu taarifa zangu za kiutumishi. Umri wa kuzaliwa ulikuwa hauko sawa, hauendani na tarehe halisi. Kwa hiyo nimefika kwenye kliniki ya Mama Samia, nadhani imesuluhishwa, nimepewa majibu, limetatuliwa tayari. La pili, kulikuwa na uhamisho ambao ni ama kituo kimoja cha kazi kuhamia kituo kingine zaidi ya miaka 6. Nadhani nalo limechukuliwa linaenda kufanyiwa kazi. Kwa hiyo hoja zangu zilikuwa hizo mbili tu. Kwa hiyo nishukuru tu Chama cha Walimu Tanzania kwa hiki kliniki walioileta, imetusaidia kutupa matumaini ya kuwa na morali ya kazi. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Naitwa Mwalimu Jamila Hakika Jirani, natoka shule ya sekondari ya wasichana Nachingwea iliyopo katika halmashauri ya Nachingwea. Leo niko hapa Ruangwa kwa ajili ya Samia Mobile Clinic iliyoratibiwa na Chama cha Walimu Tanzania kwa ajili ya kutatua changamoto zetu ambazo walimu tunazo. Binafsi nilikuwa na changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ni upandishwaji wa vyeo. Niliajiriwa mwaka 2009, kwa hiyo kuna cheo nilikikosa hapa kuanzia 2013 mpaka 2019. Na changamoto yangu ya pili ilikuwa ni malimbikizo ya mshahara. Nimepata huduma kutoka kwa ninaoita ni madaktari, kwa sababu ni kliniki, naamini kule kuna madaktari wamenihudumia vizuri na nimepata ufafanuzi kwamba cheo ambacho nilistahili kukipata mwaka 2016 kulikuwa na makundi mawili. Kuna ambao walipewa barua za kupandishwa vyeo, baadaye wakanyang'anywa vile vyeo wakarudishiwa mwaka 2017 mpaka 2018. Lakini kuna sisi ambao huo mwaka 2016 tukupewa barua. Kwa hiyo kundi letu sisi bado halikupewa maelekezo maalum namna gani tunaweza kushughulikiwa. Kwa hivyo nimeahidiwa kwamba jambo hili litafikishwa katika ofisi ya utumishi wa umma ili waweze kutuangalia, kwa sababu sisi ni kundi ambalo ni la kitaifa limesahaulika. La pili ni malimbikizo ya mishahara. Nimeweza kujua kwamba kwa bahati mbaya sana malimbikizo yangu ya mishahara nilikuwa sijayajaza kwenye mfumo, kwa hivyo inapasa niyajaze kwenye mfumo ili aweze kuyashughulikia. Nashukuru sana. Tunapokuwa kule chini tunapewa majibu na maafisa utumishi, lakini mara zingine inawezekana haturidhiki kwa sababu tunaambiwa tumepeleka, yapo kwa approver, tunajiuliza huyu approver. Lakini leo tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwashusha wale watu ambao huku chini hatuwafikii kuja kutusikiliza hapa moja kwa moja na kutatua changamoto zetu. Nimeridhika sana, na kwa hali hii itaendelea kuinua ari ya kufanya kazi nikiamini kwamba changamoto yangu itaenda kutatuliwa. Asante sana. Hongereni PSWT, tunashukuru sana. Tunaiona michango yetu ambayo mnatukata inafanya kazi.